Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, mambo ni aje? Ni siku nyingine tena mapema kabisa nimepata ya time ya kuona kile ambacho kiko kinaendelea kule Bukoba, ikabidi niamke haraka iwezekanavyo na niseme yeah, you wanna do this. Unajua ni lazima hakikisha kwamba nakupa kila update masaa 24, na kwa sasa hivi habari ambayo nimeipata mapema iwezekanavyo, ikiwa ni majira fulani hivi ya saa 10 ya kuelekea saa 11 za alfajiri mnamo tarehe 3, I mean tarehe 4 ya mwezi wa 3 2019, siku ya Jumatatu, siku mpya kabisa ambayo kwa kweli ambayo umejaliwa kuipata basi ni jambo la kushukuru Mungu, like that way. Na imebidi tu nikuletee stage mpya ya kisasa ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuuaga mwili wa Ruge Mutahaba Bukoba, na hii imetengenezwa maalum kabisa na kwa mara ya kwanza imepostiwa na moja kati ya redio kubwa zaidi nchini Tanzania ambayo inasimamiwa na mmoja kati ya wakubwa ambao waliweza kufanya harakati zote za kuenda kwa ajili ya kufanya promotion ya Ruge Mutahaba kuweza kuchangiwa pesa ili akatibiwe na matibabu yake yaendelee vizuri kabisa kule alipokuwa amelazwa kwenye hospitali ambayo alikuwa anapatiwa matibabu, nazungumzia Afrika ya Kusini. Lakini kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, na ningetamani sana uendelee kujipatia hizi habari zote, lakini kama mnavyofahamu kuna time ambayo unaweza ukakosa wasaa kabisa kuangalia nini ambacho kinaendelea, lakini kama utakuwa umesubscribe na kubonyeza alama kikengele, yani turn on post notification, una subscribe maneno ambayo yameandikwa kwa wino mwekundu na unabonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza pale unapokuwa umesubscribe, basi utakuwa umejihakikishia kupata kila notification pale ambapo unakuwa hauko online. Ukiwasha tu simu yako, basi kengele za HBTV zitakuwa zinajileta zenyewe mara baada ya kufanya hivyo. Naomba tuungane pamoja, halafu then twende tukaangalie habari hii kwa undani zaidi. HBS Bino, that's my name, na hii ni asubuhi ya siku ya Jumatatu mpya kabisa. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yes, bwana, ni jambo la kushukuru na kiukweli ni kwamba Ruge Mutahaba alitamani sana watu wasiomboleze baada ya kifo chake, na alitamani sana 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 watu wafanye kazi moja tu mara baada ya yeye kufariki, na kazi yake ambayo alitamani watu wafanye ilikuwa ni kusherehekea maisha yake, kusherehekea kila ambacho alikuwa anakifanya, kuhakikisha kwamba watu wana enjoy mambo yote ambayo alikuwa anatengeneza. Na alisema hivyo kwa sababu moja tu, yeye alitamani kuona watu wanafanikiwa kuliko vile ambavyo walikuwa wanaishi, jambo ambalo sio kawaida kwa mtu kulifanya. Yes, na Ruge Mutahaba alitamani pia kuona watu wanaishi maisha ya ndoto zao kwa kile ambacho pia walikuwa wamejaliwa kuwa nacho kwenye ulimwengu huu wa sasa hivi. Kikubwa zaidi pia ambacho mimi naweza nikazungumza ni kwamba Ruge Mutahaba alitamani kuona eti karibia kila mmoja anaishi maisha ya mafanikio, jambo ambalo ilikuwa ni jambo naweza nikasema ni kama la ndoto kwa kila mtu ambaye hakuwahi kulifikiria. Hapo ndipo ambapo utajua kwamba kuna baadhi ya watu kweli huwa wanatamani kuona watu wengine wanafanikiwa. Na hii ndo stage ambayo unaweza kuwa unaona picha zake hapa. Yeah, ndo stage ambayo tayari Ruge Mutahaba ameshaanza kuandaliwa na ni maeneo yale yale ya kule nyumbani kwake, eneo karibia na Kizitu. Kisilu sijui Kizitu huwaga inachanganya kidogo. Nadhani watu wa Bukoba mnaweza mkawa mnatupa update zaidi kwa kile ambacho kinaendelea kwa wale ambao mko karibu zaidi na eneo husika. Na kama unavyofahamu pia ni vile ambavyo watu wamejitolea zaidi, watu wamekusanyika kuliko maelezo. Yani Dar es Salaam ni sehemu pekee ambayo ina watu wengi, inafahamika. Yani ndio jiji lenye watu wengi kuliko sehemu zote, na ndio jiji ambalo watu pia walifurika sana kwenda kuuaga mwili wa Ruge Mutahaba. Lakini hata Bukoba pia maeneo ya huko ambapo amezaliwa, kama unavyoona stage ambavyo ilikuwa imetengeneza, ni maeneo pia ambayo watu wamejitolea kuhakikisha wanafika mapema haraka iwezekanavyo kuuaga mwili wa marehemu. Na Nilitamani sana ningekuwa maeneo haya ili niweze kuzungumza na baadhi ya watu ambao wako around, lakini ndo hivyo, uwezo bado umekuwa ni mdogo wa kuweza kuzunguka karibia kila mkoa. Lakini kwa kila ambacho nakuwa nimekipata haraka iwezekanavyo na kisogeza kama mnavyoona haraka pia na wewe uweze kukipata iwezekanavyo. Na hivi ndivyo mambo yanavyoendelea huko Kisilu, Bukoba, maeneo ambapo yeye alikuwa amezaliwa. Naomba nijaribu kufafanulia juu ya hii stage ambayo inatengenezwa maeneo ya huko Bukoba. Cha kwanza kabisa ni stage ambayo haina tofauti na zile stage za Fiesta. Stage ambayo imefungiwa music system kubwa, stage ambayo karibia kuna bass nyingi, kuna zile speaker ambazo huwa zinarusha sauti kwa mbali sana, ni kama traveling sound speaker ambazo zinaruka, lakini pia kuna aina ya stage fulani ambayo watu wanaweza kupanda wengi wakaruka wakacheza wakafanya chochote kitu ambacho wanajisikia kufanya, na hivyo ndivyo ambavyo pia stage ipo. Lakini pia naweza nikakuinform zaidi juu ya vitu ambavyo vitakuwa vinaendelea hapa, na nitafanya hivi kwa ajili ya kitu tofauti kabisa na hiki cha swala la stage. Nadhani endelea kutune in hapa ndani ya HBTV na hakikisha tumesubscribe ili uweze kujipatia habari nyingine nyingi zaidi kupitia hapa ndani ya HBTV. Nitakuinform muda sio mrefu juu ya vitu ambavyo watu wamevifanya kuhakikisha kwamba Ruge Mutahaba anaagwa na kupelekwa kwa safari ya mwisho kabisa kule Bukoba akiwa ameenda kwa amani kama vile ambavyo alikuwa anatamani yeye kwenda. Naomba niishie hapo kuhusiana na stage ambavyo imeandaliwa, na endelea kutune ndani ya HBTV kwa ajili ya kuendelea kujipatia habari zingine ambazo nishakwambia kwamba ni lazima nisogeze. Yes, like that way. HBS Video, that's my name. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele, then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine juu ya kile ambacho kinaendelea huku Bukoba ama huko Bukoba, Tanzania.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.